Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu mi nasema BAWACHA we are trend setters and history makers, kwa sababu sikumbuki mara ya mwisho maandamano ya vyama vya siasa ya amani yalifanyika lini. I don't remember.
Zamani sana. Mi nachokumbuka wakati ule Mrema sijui 95 ile wamesukuma gari yake ndo wakamwacha. Huku kwingine ilikuwa ni rabsha tu, kupigana mabomu ya machozi basi.
Wakati leo tumefanya maandamano ya amani, kwa kweli hakuna shida yoyote iliyotokea. Jeshi la polisi wameonyesha ushirikiano, tumeenda salama, tumerudi salama. Na mimi niliwaambia sisi tutaandamana in style, kwa kweli tumeandamana in style na hakukuwa na shida yoyote ambayo imetokea. Hakuna mtu yoyote aliyepata shida yoyote, hakuna mali yoyote ambayo imeharibiwa. Kwa hiyo mi nasema serikali wawe comfortable tu. Sisi vyama vya siasa hasa Chadema specifically BAWACHA, mi kama mtendaji mkuu wa baraza tutafata sheria na katiba yetu ya nchi popote ambapo tutakuwa tunafanya shughuli zetu za kisiasa. Kwa hiyo tupate hiyo fursa ambayo ni haki yetu ya msingi, na wala wasiwe na wasiwasi kwamba itatokea vurugu yoyote. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwashukuru wanawake pamoja na wananchi wote wake kwa waume ambao walijitokeza kutuunga mkono, lakini viongozi wetu wa Baraza la Wanawake wa Chadema kwa level zote za kuanzia msingi mpaka mkoa pamoja na taifa. Lakini kipekee ni washukuru watu wa diaspora ambao wametuchangia kwa kweli. Yale mabango jamani, mnayaona ni nguvu za diaspora. Kwa hiyo naomba tuwape maua yao. Asante sana, naona Katibu hapa alitusaidia sana, kwa hiyo namshukuru kipekee.
Kabisa kabisa.
Yeah, so tulianza, unfortunately tulikuwa na risala ambayo ilipaswa ipokelewe na tulimwomba actually speaker awepo apokee maandamano yetu, lakini hakuwepo. Tunatambua na majukumu, lakini tuliamini lazima angekuwepo mtu pale, hata mlinzi basi tungeweza kumkabidhi, lakini very unfortunate tulikuta mageti yamefungwa, geti kubwa la magari pamoja na lile geti la mlango mdogo wa wageni. Sasa unajiuliza, hii ni ofisi ya umma, huu ni muda wa kazi, kuna watumishi hapa ambao wanalipwa kwa kodi zetu, wanawezaje kukimbia maandamano? Like serious, maandamano ya amani, you close the door, why? And this is the public office. Kwao ni uoga, yani mi nasema hii serikali ni oga na ni dhaifu kweli kweli, yani kama inaweza ikakimbia maandamano ya amani, na sisi hatukwenda kufanya fujo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi naona ni kitu cha ajabu ambacho kilitokea, kwamba inawezaje ofisi ya umma ikafungwa. Kwa hiyo sisi tukasoma risala yetu afu tukawapitishia chini ya geti barua, lakini naamini spika atakuwa ameshapata ujumbe, hata kama sio barua kwa maana ya kuishika na kuisoma, lakini atakuwa amepata ujumbe kupitia vyombo vya habari, ametufuatilia. So we are very, yeah, we are very determined.
Kabisa kabisa.
We are very determined, na mnajua mwanamke akitaka jambo lake kama ambavyo walisema lazima atalifanikisha na atalifanya kwa namna yoyote kufikia mafanikio. Kikubwa ambacho mimi ninasema na mimi ambacho nimejifunza katika maisha ni kutokukata tamaa. Me, I never give up. Yani I always push forward. Yani na encourage na watu wote walioko pembeni yangu, timu yangu, always to push forward, tuangalie mbele regardless the circumstance. Yani lazima utafute way out. Unakiwa kizingiti, unatafuta jinsi ya kupita, aidha unaruka juu au unakata kona, unazunguka, hata kama njia ni ndefu kiasi gani. Kwa jinsi ambako jeshi la polisi lilitupitisha kutafuta kibali, inawezekana watu wengine wangekata tamaa. Yaani ni njia ndefu waliotupitisha, lakini at the end of the day tuliweza kuvuka hivyo vizingiti na vikwazo vyote na kuhakikisha tunafanikiwa jambo ambalo tulikuwa tumelikusudia kulifanya. Kwa hiyo katika maisha hupaswi kukata tamaa. So sisi tutaendelea na maandamano na in few days tutatoa ultimatum way forward exactly, maana hatuwezi kufanya maandamano bila kuwa na nani, bila kuwa na focus. Tunafanya tu, tutamwambia kwamba after certain days hujachukua action, this is what we will follow, step one, step two, step three.
Yeah, kwa sababu ni mambo ya ajabu na hakuna sababu yoyote ya Spika Tulia kuendelea kuwaweka wale wabunge bungeni. Kwa sisi tutaendelea kufanya maandamano, tutaendelea kudemonstrate na kuprotest mpaka ambapo Spika ataamua kufanya decision ya kuondoa wale wanawake bungeni. Kwa hiyo sisi tumeonyesha njia, najua there's a lot to do, kuna mambo mengi sana ya kuprotest. Kwa sisi tumeonyesha tu njia kwamba hili jambo linawezekana. We just paved the way. Mtu anaweza kufanya maandamano, kuprotest kitu chochote ambacho anakitaka, na sio lazima uwe group kubwa la watu, unaweza mkawa wawili watatu, as long as mnataka kuprotest kuhusu kitu fulani mnaweza kufanya. Lakini nitaka tu nielezee kuhusu nguvu ya mwanamke, nguvu ya mwanamke katika jamii, katika harakati za kisiasa, katika harakati zozote.
Ndio.
Hata ukiangalia harakati na wake wa Kiarabu mpaka kupata haki ya kupiga kura, it was a process, it was a journey and it was not easy. Lakini hata ukiangalia historia ya South Africa, jinsi ambavyo Winnie Mandela alipambana kwenye wakati wa utawala wa makaburu, kipindi cha apartheid, na alikuwa na perseverance, pamoja na kwamba mume wake alikuwa yuko ndani, lakini aliendelea kupush forward kuhakikisha kwamba wanapata ukombozi. Tukienda hapa juzi tu hapa ilikuwa 2009, Southern Sudan, ambapo yule binti Alaa Salah ambapo aliongoza maandamano, msichana mdogo wa chuo kikuu miaka 22, lakini aliisimamisha Sudan na mji wa Khartoum na Sudani yote ikapokea. Yani alianzia tu pale University of Khartoum na mji mzima. Tena bei ya mkate ambayo ilipanda kama kwa huku Tanzania ni kama ilikuwa shilingi 500, lakini aliweza kusimama na kuongoza maelfu ya watu wakaweza kuhakikisha wanaondoa utawala wa al-Bashir. Alikuwa amekaa muda mrefu sana, maisha ni magumu, vitu vinapanda bei. Sasa ni vizuri tukajitathmini, eh? Siwasemi wanaume, lakini nahisi wame take back seat, wame take back seat. Ni vizuri waka take leadership role ambayo pia hata Mungu amewapa, basi watusapoti, wawe nyuma yetu, sisi tuwe mbele, tuonyeshe leadership kama alivyoonyesha Alaa Salah, lakini wawepo nyuma. Leo mimi nilitegemea wangekuja wengi, lakini walikuwa kwa kweli watu wachache, lakini hiyo haitukatishi tamaa, kwa sababu hata hivyo mabadiliko huwa yanaletwa na watu wachache sana. Kwa mimi niendelee kuwa encourage wanawake, if you want to liberate this country ni lazima tufanye kazi, kwa sababu at the end of the day sisi watoto wetu ambao tumewazaa tunawasomesha kwa shida sana, ndio ambao hawana ajira. Sisi ndio ambao tunajifungua kwenye zahanati pamoja na vituo vya afya na mahospitali ambayo hayana dawa, hayana vifaa tiba. Inabidi ukienda kujifungua uende na vifaa vyako na pesa yenyewe, maisha ni magumu. Sisi ndio ambao tunapoteza watoto wakati wa kujifungua kwa sababu hakuna daktari mzuri, hakuna vifaa vizuri, wanatakiwa ufanyiwe operation. Last week, 2 weeks back, it was a very sad story. Kuna dada ambaye amestruggle kupata ujauzito for 9 years, amepata twins, ameenda kujifungua kawaida, akashindwa kujifungua, akapoteza watoto, eh? Imagine, yani kwa sababu pale tu theater sijui hakukuwa na kifaa gani sijui cha mambo ya hewa, something like that to do with the oxygen na nini, na yule mama alikuwa ameshajaribu kupush na hawezi tena kupush, kwa hiyo anatakiwa awe na support na awekewe kifaa cha kumsaidia kupumua.
Maskini.
Kwa hiyo unaona vitu kama hivi vinatuathiri zaidi sisi wanawake. Kwa ni wajibu wetu sisi kusimama mstari wa mbele kuongoza haya mapambano. Na we are not doing for us. For example, me, I'm not doing for me, I'm doing for my kids. Kwa sababu sitaki waje kuishi maisha ambayo mimi naishi. Sitaki wakute tena yaani nataka by the time wako wakubwa wamesoma wanapata ajira, wake zao wajifungue kwenye mimi na watoto wa kiume wote, watoto wake zao wajifungue kwenye hospitali ambazo zina vifaa tiba. Sitaki waje wapoteze maisha au watoto wao wapoteze maisha wakati wanajifungua. Kwa ni lazima tufanye tukifikiria mbali zaidi. We should not be selfish. Tusiwe wa binafsi kusema kwamba mimi nitapata nini au inanisaidia nini. No, you do for your country. Kama wewe kweli ni mzalendo, basi unatakiwa ufikirie vizazi na vizazi, eh?
vya nchi hii, watoto na watoto wa watoto wako, na sio wewe mwenyewe. Kwa hiyo ninaamini tutaendelea kufanya vizuri na tutaendelea ku protest kwa mambo yote, sio tu hili. Kuna suala la mfumuko wa bei ambao linawaathiri sana Watanzania. Kuna suala la katiba mpya ambayo sisi ni ajenda yetu kubwa eh. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tutaendelea kuyapigia kelele na kuyapazia sauti kuhakikisha kwamba tunapata suluhu na serikali nyingi zimeondolewa madarakani kwa maandamano. Sri Lanka pale watu walimuondoa rais, rais akakimbia, watu wakaingia ikulu, watu wakalalia vitanda vya ikulu. Kwa hiyo inawezekana siku moja sisi BAWACHA tukaenda ikulu kabisa. Jamani, mimi mkaniona naogelea kwenye swimming pool pale, sijui kama kuna swimming pool kwenye ikulu ya
Inawezekana ipo.
sijui kama kuna swimming pool, sijawahi kuiona, au mkashangaa niko kwenye kochi nimeweka nne naangalia TV. Haya mambo tunayoongea, but they happen and they can happen, I'm telling you. Na mimi naamini mabadiliko na ukombozi wa mataifa mengi umeletwa na wanawake, na naamini hata Tanzania unaweza ukaja ukaleta ukombozi wa hii nchi, ukaja ukaletwa na wanawake, na nitafurahi na ninaomba Mungu anifanye niwe sehemu ya hiyo historia, anipe maisha marefu, anipe afya, anipe nguvu, niwe sehemu ya kuleta ukombozi, sehemu ya historia ya kuleta ukombozi katika taifa letu. Kwa labda tu nishukuru Shangazi Maria, niwashukuru watu wote waliokuwa wanatufollow online, watu ambao wameposti clip zetu, watu ambao walikuwa jana wana share information kuambia watu jamani kuna maandamano. Lakini washukuru pia vijana wakina Joel, wakina nani Barnaba Ndauka, wakina nani hapa Deus Soka, pamoja na wengine ambao kwa kweli wamekuja kutuunga mkono pale kwenye maandamano. Nadhani watu mmesoma mabango yetu na message zilikuwa very strong. Tumedeliver message nyingi ikiwemo ya yule dada wa UDOM marehemu Nusra Abdal. Na naamini serikali itachukua hatua kwa sababu it's very sad kifo cha huyo dada, na kila siku mambo mengi yanaibuka. Kuna message ya katiba mpya, kuna mabango ya Tulia ambayo yalikuwa mengi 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 sana. Kuna bango la rais kwamba yeye ndio mlipaji mkuu, kuna bango kwamba watu waamini wao wanawake 19 wamesha pesa ambazo zingeweza kujenga shule za msingi 40, yani kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba na nyumba amini na ofisi ya walimu.
I say, ni nyingi.
Na wote tunafahamu ambavyo walimu hawana nani, hawana ofisi, wanakaa kwenye madarasa, wanafunzi wanasomea nje. Kuna shule zina majengo ya matope, pamoja na kwamba wanaweka mabango sijui mama amejenga vyumba 23,000 vya madarasa, lakini bado kuna changamoto ya madarasa. Kwa hiyo hizo pesa zingeweza kupelekwa huko zingesaidia, lakini hiyo pesa ingeweza kujenga pia vituo 20 vya afya ambavyo kila siku ni changamoto, mama wanafariki kwa kukosa huduma za afya bora katika vituo vya afya. Kwa hiyo it's not about wao kutoka bungeni, it's more than that. Moja, kuna swala la katiba, katiba inakanyagwa ambayo sio sahihi. So lazima tuone in a big picture, na katiba yetu ibara ya 26(1) inasema kila mtu ana wajibu wa kuilinda na kuhifadhi sheria kwa kufuata taratibu zilizoweka. Na sisi leo tumetumia hiyo haki yetu ya kikatiba ya kufuata taratibu za kuandamana, kupaza sauti na kukemea uvunjwaji wa katiba kwa kuwa na wabunge wasio na chama katika bunge letu. Lakini hili la pili ni kodi. Hizi ni kodi za Watanzania, watu wanalipa tozo, watu wanalipa kodi, watu wanakatwa hela kwenye luku, nanunua luku 1,000 inakatwa. So we should look hiyo hiki kitu kwenye big picture, sio kwamba eti ni hao wabunge tu 19 watoke sisi tuingie. No, it's more than that. Swala la kikatiba, lakini pia ni swala la kwamba pesa za walipa kodi zinatumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunapaswa kuiangalia hili jambo kwa picha kubwa kuliko ambavyo tunaliona. Kwa sasa naomba.